Kuna namna hivi ambayo imetuonyesha wazi na kutuonyesha kuwa kumbe Tanasha Donna yupo hapa nchini Tanzania baada ya picha ambazo pia zimekuwa zikiendelea. Unajua ile siku ya birthday tukawa tunaulizwa maswali mengi na tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba itakuwa ni Diamond ameenda pale Kenya kwa Tanasha Donna ndio maana akapiga picha na Nasib Junior ambaye ni mtoto wake ambaye wanashare naye birthday ama ilikuwa vipi? Sasa picha zilizopigwa zilikuwa ni picha ambazo pia zimeonyesha wakiwa location, ambapo pia walikuwa photoshoot wakipiga hizo picha, yani Diamond pamoja na Nasib Junior. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, imekuwa vipi kwamba Mondi atakuwa ameenda pale nchini Kenya kwa ajili pia ya shughuli hiyo ya kupiga picha na mtoto wake. Kumbe bana, sivyo ambavyo tulikuwa tunafikiria. Vile ambavyo tulikuwa tunawaza sisi ni tofauti kabisa. Kwa sasa hivi imeonyesha wazi Tanasha ndiye ambaye amekuja nchini Tanzania, yupo Bongo na amekuja pia kwa huyu ambaye ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Na utakumbuka pia kuna story ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma kidogo, siku za nyuma hapo, ambapo pia kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba wamewaona Diamond na Tanasha wakiwa bichi. Unaona eh? Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeongelewa sana. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Esma Platnumz ameposti video clip ikionyesha Nillan, lakini pia ikimuonyesha Diamond Platnumz, not Nillan, Nasib Junior ambaye ni mtoto aliyezaa na Tanasha Donna pamoja pia na mama yake mzazi wakiwa nyumbani, wakiwa pia wamekaa sehemu moja wanapiga story, lakini pia pembeni ya Diamond Platnumz kuna mtoto wa Esma Platnumz ambaye amezaa na Petit Mani wa Kuache. Sasa caption ya Esma Platnumz ameisindikiza na ujumbe uliosomeka mashallah, tumekuza Mungu, asante, awape maisha marefu, happy birthday to them. Naona nimeona comments za watu mbalimbali, nimeona comment ya Uncle Shamte hapo, yeye ameweka tu kopa. Alafu pia nimeona comment ya Nina_ni amecomment, jamani Taraj nikajua ndo mama yake na Tanasha, afu akaweka emoji ya kulia. Ni Taraj ambaye ni mtoto wa Esma Platnumz mwenyewe ambaye ni mjomba wake Diamond. Sasa amekaa pembeni hapo ya Diamond ametulia, anasema amejua hivyo, na wengi pia wameweza kumzungumzia, lakini nimeona Mashalav yeye amecomment kwamba nimependa. Alafu pia kuna huyu mwingine anaitwa Shu amesema Taraj nilijua dada yake mama Dangote alivyojikalia hivyo, ameafu akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Wadada Zone anasema sina chuki jamani, ila mpunguzie mtoto chakula, afanye mazoezi kwa wingi ili apungue. Yaani mtoto amekuwa na sura na umbo la kiutu uzima. Yaani nilijua sijui mama gani amekaa hapo pembeni. Taraj tunakupenda ila kaanzishie diet jamani. Yaani tunakapenda lakini kaanzishie diet, na akiwa pia ameshauri na yeye kwa kitu ambacho pia kimeonekana hapo. Lakini pia kuna huyu amecomment anaitwa Lina wa mama amesema Mondi hizo nguo kama mfungwa. Jamani nimecheka sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Macho_Makuku, yeye amecomment kwamba inabidi apate mtoto mwingine na Tanasha apate photocopy machine. Kama ambavyo unajua Nasib Junior na baba yake the way ambavyo wamefanana, kiwaangalia pia ni kitu kimoja, ni kama sura moja vile. Sasa na yeye pia ameweza kugusia hilo kwamba inabidi apate mtoto mwingine na Tanasha ili watoe photocopy machine. Lakini pia kuna huyu anaitwa nani? Anaitwa Abu anasema happy birthday shemeji usijibu, akimaanisha kwamba Tanasha Donna asijibu. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Dini ameandika this is life, afu akaweka na kopa akalimaliza hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Fyodo amesema Esma Platnumz, unaona wivu kumpa credit Tanasha analea au nadhani ni pesa zinalea mtoto? Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment. Lakini nimeona comment pia ya huyu anaitwa Kairin ana comment akaeka sijui atumie njia gani huyu mwanadada Zuchu. So umeona pia kuna watu wengine wameweza kumuhusisha Zuchu hapo kwamba Zuchu atakuwa na hali gani.
kutokana pia na mambo ambayo pia amekuwa yakiendelea. Lakini pia unajua kwa nini watu wanamhusisha Zuchu ni kwa sababu Tanasha Donna kuwepo Tanzania imekuwa pia ni story ambayo imepelekea mpaka Zuchu sasa kuonekana kwamba hana tena nafasi baada ya kuona familia nzima ya Diamond Platnumz wameamua kukaa upande wa Tanasha Donna na wanasapoti kile ambacho Tanasha anakifanya, ikiwemo pia zile zawadi ambazo alizipokea kutoka kwa amezitoa kwa mama mkwe wake, unaona zawadi za birthday, lakini pia kwa ukaribu walionao sasa hivi pia Diamond na mtoto wake Nasib Junior ambaye pia mpaka inafikia hatua anamuita last born wake, yani kuonesha jinsi gani ambavyo pia anamuelewa mtoto huyu. Lakini pia tumeona the way ambavyo hata mwanadada Esma Platnumz, the way ambavyo pia anaposti picha za Nasib pamoja na baba yake, ama ambavyo anaendelea kumposti Naseeb Junior, ni kuonesha wazi kwamba wamekuwa karibu na wapo gudi sasa hivi na Tanasha Donna. Hicho ndo kitu ambacho pia kimeendelea kumpa mawenge sana Zuchu na kumfanya pia naye Zuchu aendelee kuonekana kwamba ni mtu ambaye kama vile kuna namna fulani anaumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa haya ni ambayo yanatokea na haya ni ambayo yanaendelea. Kwa Tanasha Donna tayari yupo hapa nchini Tanzania, ila amekuja kimya kimya, amekuja kwa siri, na ndio maana pia mapicha picha ameendelea kuwa mengi. Ameamua pia kumpeleka mtoto kwa baba yake. Ameona pia it's better baba yake akapata pia ukaribu wa kuwa na mwanae na mambo mengine kama hayo pia, ili yaweze kwenda safi kabisa. Moja kati ya vitu pia ambavyo wengi wameweza kuviongelea ni kwamba mbona imekuwa ghafla sana, yani hatujawahi kuona dalili yoyote, lakini tumeona tu baada ya kupokea zawadi bi mkubwa, mara ghafla Tanasha Donna yupo nchini, zikaanza kuzuka zile stories za kwamba Tanasha ameonekana somewhere yuko beach na Diamond Platnumz. Unaona, ni moja kati ya vitu pia ambavyo vilikuwa vimeendelea kutokea na kusikilizwa na kuzungumziwa na watu wameviongelea sana, na sasa hivi pia kupitia kitu ambacho amekiposti ama hii clip ambayo ameiposti Esma Platnumz ikimuonesha pia Diamond akiwa na Naseeb Junior, na hii inaonyesha wazi kwamba okay, kumbe wote tayari wapo hapa nchini Tanzania. Yaani Tanasha ameamua kuja na mtoto wake moja kwa moja kwa mzazi mwenzake. Sasa amefikia wapi? Hilo ni jukumu pia la wao wenyewe, ndio ambao wanajua kwamba ni wapi ambapo amefikia. Na utakumbuka hivi juzi kati Baba Levo alipokuwa kwenye kipindi cha Mgahawa alimpigia simu Zuchu kutaka kujua pia Diamond alipo, na Zuchu hilo swali pia aliliruka akasema hajui, ila ametoka yuko zake bize na mambo yake. Unaona zile ni moja kati ya kitu pia ambacho alikifanya, lakini mara nyingi sana Mondi sio mtu wa kutoka peke yake, na simu inapoita hata kama wasipompata Mondi akipigiwa Zuchu basi anampa Mondi moja kwa moja. Hayo ni moja kati ya mambo pia ambayo yameendelea kudhihirisha wazi kwamba sasa hivi Tanasha na Diamond mambo zimekwiva, mambo zimetaradadi. Mimi naitwa Mshomari.